Nudfanu haithu mitna. Abubakar baada ya kuwa watu wanatofautiana tutamzika mtume wapi, Abubakar ndio anawaambia, enyi ndugu zangu Waislamu, hakika mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika sisi mitume wa Mwenyezi Mungu tunazikwa pale ambapo tuliofia. Lakini ukiwasikia wenyewe wanakupambia, wanakuonyesha kwamba baada ya mtume kufa Abubakar na Umar walikwenda katika Saqifa. Huko Saqifa ndio wakabakia huko. Utadhani kwamba huko katika Saqifa ilikuwa ni mbali na kwamba walimaliza masaa na masaa. Mambo haya hayakuchukua zaidi ya masaa mawili, walikuwa wamemaliza, kisha wakarudia kumzika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika wale watu ambao walioshuhudia sehemu gani ambapo watazikwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abubakar, na ndio aliwakumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume anazikwa pale ambapo alipotolewa roho yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati wanapozungumza mambo kama haya yanawafanya baadhi ya Waislamu, wakati Muislamu atasikia kwamba Abubakar, Umar, mtume yuko ndani maiti, kisha wenyewe wanakwenda kupigania utawala, hawakumzika mtume isipokuwa Ali ndio ambaye alipigania mambo kama yote haya na kumwandaa mtume. Kitu kama hichi kinamfanya Muislamu aweze kuwa na kitu fulani na mtazamo fulani kuhusu watu hao, lakini wallahi mambo haya yalikuwa ni uongo. Watu hao baada ya kuwa wamekwenda kunusuru Uislamu, kumtaka yule ambaye atakayekuwa kiongozi baada ya Nabii Muhammad, walirudi na wakawahi na wakashuhudia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosaliwa, na pia na wao wakashuhudia namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alivyozikwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ambayo nitaka kusema ni kwamba watu wengi walidanganywa na Waislamu wengi walidanganywa, wale ambao hawajajua wala wale ambao hawajatizama katika vitabu vyao, wakadhani kwamba sisi na wenyewe tofauti yetu ni kuhusu masala ya khilafa, na ndiyo maana tunalazimishwa na baadhi ya wale ambao pengine wanatusimamia katika mambo yetu, wanalazimisha tuweze kuwatambua na kuwakubali watu hawa kwamba ni pamoja na sisi, lakini sisi hatusemi yale ambayo tunayotoa katika vifua vyetu, isipokuwa tunanukulu yale ambayo yamepatikana katika vitabu vyao, na ndio tunawaonyesha kwamba sisi na wenyewe hatuko pamoja na wenyewe, na wao pia wanakubali. Lakini ndugu zetu wengi katika nchi zetu kama hizi hawaujui ukweli wa Ushia, hawaujui ukweli wa Ushia, wala hata vitabu vyao hawavijui. Kwa hiyo wanachukua kusema kwamba Hussein aliuawa kwa dhulma, wanasema kwamba Abubakar alimdhulumu Ali, kwa hiyo Ali akaja kumpa baya kwa sababu aliogopa kwamba laiti kama asingempa baya Ali angefanyiwa vibaya. Ali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa shupavu. Ali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nguvu zaidi. Ali alikuwa na waheshimu mashekhe wawili Abubakar na Umar radhiallahu anhu. Kwa kumalizia, nikigusia maneno ya Sheikh ambayo alizungumzia kuhusu watoto wa Ali radhiallahu anhu, ambao Sheikh amewataja watatu kwa sababu ya munasaba. Ametaja Al-Hasan na Al-Hussein na Muhassin. Pia alikuwepo wanne ambaye alikuwa ni binti ambaye alikuwa anaitwa Ummu Kulthum. Ummu Kulthum alikuwa pia ni mtoto wa Ali radhiallahu anhu, ambaye mama yake alikuwa Fatima. Kuonesha udugu kati ya watu hawa wawili, Ali radhiallahu anhu alimuoza binti huyo na Umar radhiallahu anhu ndiyo ambaye alimuoa binti wa Ali radhiallahu anhu. Kwa hiyo itakuwaje watu watakuwa wana uadui mkubwa, halafu mtu aje kumchumbia binti wako ukubali kumuoza binti yako? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiwauliza mashia katika vitabu vyao wanasema kwamba kauli tatu. Kauli ya kwanza ambayo zote mtu akitizama ni vichekesho. Kauli ya kwanza wanasema kwamba huyo mtoto Ummu Kulthum hakuwa mtoto wa Fatima. Wanasema kwamba hakuwa mtoto wa Ali, lakini alikuwa ni mtoto wa kulelewa, bimaana Ali ndiyo ambaye aliyomlea. Ukiwauliza, je, Fatima na Ali kuna waliachana kisha Fatima akawa amemzaa mtoto huyo? Ni kwamba haiwezekani, kwa sababu kila mtu anakubali kwamba huyo ni mtoto wa Fatima na Ali ndiyo ambaye aliyemuoa Fatima. Na Fatima baada ya mtume alikufa kwa miezi 6. Fatima alikuwa ni wa kwanza kufa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika familia ya mtume. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu hakuwa mtoto wa Ali, lakini alikuwa ni mtoto wa kulea, na hii inabatilishwa na kuonyesha kwamba ni uongo, kwa sababu Fatima hakuolewa na mtu mwingine isipokuwa mume wake mmoja alikuwa ni Ali radhiallahu anhu. Kauli ya pili ambayo ni vichekesho, wanasema kwa sababu Ali alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa ana uwezo hata wa kuyaita majini, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh, mtu ambaye atakayedai kwamba anajua elimu ya ghaib na atasema kwamba anatumia majini, watu hao wanakuwa wafuasi wake, wanakuwa wapenzi.
Na wao kwa sababu katika asili zao au katika mambo yao wanadai kwamba watu huwa wanatumia majini, ndio maana unawaona kwamba wanampa sapoti yule ambaye anadai kitu kama hicho. Kauli ya pili wanasema kwamba Ali radhiallahu anhu hakumuoza, wanakubali kwamba ni mtoto wake, wanasema kwamba hakumuoza Umm Kulthum kwa Umar, lakini alifanya nini? Wanasema kwamba aliita jini wa kike kisha akafanana, akamlazimisha afanane na Umm Kulthum, kisha akamuoza Umar huyo jini. Mnasikia Waislamu wanasema kwamba Umar hakumuoa Umm Kulthum. Kwa sababu gani? Ali radhiallahu anhu alikuwa na uwezo wa kutumia majini, kisha akamchukua jini wa kike akamlazimisha afanane na Umm Kulthum, kisha akamuoza huyo jini kwa Umar. Umm Kulthum akabaki nyumbani kwa Ali radhiallahu anhu. Bila shaka maneno kama haya mnajua asili, kwa sababu wanadai kwamba wao kutumia majini, na ndio maana support zinapatikana katika wao, baadhi yao wao kwa wao. Kauli ya tatu wakasema kwamba Ali alimuoza, lakini wakasema kwamba Ali alimuoza takia, kwamba alilazimishwa, ndiyo maana akawa amemuoza binti yake kwa Umar. Ni kitu ambacho hakikubali, kwa sababu Ali alikuwa katika watu mashupavu ambao walikuwa na nguvu, ambao walikuwa kila vita ambayo walikuwa wakipigana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtuma Ali ndiyo ambaye awe wa kwanza kuweza kupigana na makafiri. Ali radhiallahu anhu katika maneno ambayo aliyokuwa anayasema anajisifu, alikuwa anasema ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ndiyo ambaye mama yangu aliniita kwamba ni simba, wala akhafu fillahi lawmata laimu, wala siogopi katika dini ya Mwenyezi Mungu lawama yule ambaye atakayenilaumu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu ndio ukweli kwamba hawa, namaliza hata
Fanya hivi mdomo mdomo mdomo.
kwamba hawa watu hatuko pamoja na sisi, lakini wanadai kwamba sisi na wao, kwamba wanataka kuwadanganya watu waone kwamba tuko pamoja na sisi ili waweze kuwavuta Waislamu, na kuwaingiza katika dini yao. Na ndiyo maana kitu kimoja hautawakuta hata siku moja wanafanya kikao kama hichi au wanafanya kikao cha kuweza kuwaita wale ambao wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu, lakini dawa yao kila siku ni kuwatafuta Waislamu ambao wako katika haki ili waweze kuwatoa. Kwa hiyo hali zao na wale ambao wasiokuwa pamoja na sisi hali yao ni moja, kuwatoa Waislamu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, naisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema alladhina kafaru innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Mungu anasema wale ambao waliokufuru watazitoa mali zao ili kuwaziwia watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kitu ambacho wanatumia, wanawadanganya vijana wetu kwamba watawapa buse, wanawadanganya vijana wetu kwamba watawapa mapesa. Mungu amekushaelezea kwamba wale ambao waliokafiri watatoa mali zao ili kuwaziwia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema fasayunfiqunaha, watazitoa mali zao. Kisha Mungu anasema thumma takunu alaihim hasratan, kisha baadaye yatakuwa ni majuto kwao. Kisha Mungu anasema thumma yughlabun, kisha watashindwa. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kwa kila kafiri, japokuwa atatoa mali yake watazitoa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashinda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Ukafiri wa Mashia kupitia ndani ya vitabu vya Mashia. Anabaki shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Yusuf Mahmud, na mada yake kwanza ataanza kuarif